Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Nina furaha ya kuweza kukukaribisha tena katika muda na saa hii ambaye Mungu ameifanya. Sio kwa uwezo wangu au sio kwa uwezo wako, mtoto wa Mungu mahali ulipo, ili mimi na wewe tuweze kuifikia saa hii, kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii tungali hai. Sio ujanja tumetumia, sio akili zetu, sio fedha au sio mamlaka, lakini mimi ninaamini, mimi binafsi ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Nami ni kwamba na kwako ni kwa neema tu, hautatumia ujanja. Tunawafahamu wengine, ninajua kuna ambao unawafahamu. Inawezekana katika familia au wandugu au katika wafanyakazi wako, katika wajirani, wafanyabiashara wenzako ambao umesikia kwamba wamekwisha badilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba mimi nilikuwa mtakatifu kuwazidi, sio kwamba nilikuwa mwadilifu kuwazidi, sio kwamba ulikuwa mwadilifu kuwazidi, sio kwamba umetenda mema kuwazidi, lakini naamini kwamba ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Shukurani na utukufu basi vimrudilie Mwenyezi Mungu. Karibuni basi tumwambie Mwenyezi Mungu atawale kipindi hiki cha maombi yetu, ili Mungu akwe pamoja nami, akwe pamoja na wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tumuombe kibali ili aweze kutawala sala zetu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninakuja mbele zako tena, ninasema asante kwa kuweza kunipa kibali kuiona siku ya leo au saa hii, kwa kuweza kumpa kibali msikilizaji wangu kuiona saa hii au siku ya leo. Mimi na msikilizaji wangu tunaamini ni kwa neema tu, hatujatumia ujanja wowote, hatujaweza kutoa fedha au mamlaka au akili zetu tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kupata kibali hiki, lakini ni kwa neema tu. Hatujawazidi wale ambao wameshaondolewa, ambao wamesha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Hatukuwazidi, sio kwamba tumetenda mema kuwazidi, sio kwamba tumekuwa wakamilifu au watakatifu kuwazidi, lakini e Mungu, tunaamini kwamba ni kwa neema yako tu ambayo umetukabidhi tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kuifikia saa hii. Basi tuseme asante. Asante kwa yote umetutendea, tunayoyafahamu na tusiyoyafahamu. Shukurani na utukufu vikurudilie e Mwenyezi Mungu. Basi kabla ya kuanza tena sala hii, ninajinyenyekesha mimi pamoja na msikilizaji wangu. Mimi binafsi ninaomba Baba Mtakatifu, kwa jina la mwanako Yesu Kristo, naomba unitakase, unikanyange, unifinyange. Baba, tangu mwanzo uliumba binadamu ukamkamilisha, na ulitaka aweze kuwa mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Naomba basi Bwana Yesu, nikanyange, nifinyange, nioshe, safishe moyo wangu kwa damu yako ya thamani, nami nitakuwa safi. Moyo wangu ufananishe na moyo wako Bwana Yesu, kwa ajili ya damu yako iliyomwanguka. Asante kwa matone ya damu yako. Endelea kunikanyaga na kunifanyanga, endelea kunisafisha. Asante Bwana Yesu, sina kingine ninachokitumaini ni damu yako. Mahala ambapo nimekwenda kinyume na sheria yako, mahala ambapo sikutimiza yale ulioniitia niyatimize, mahala ambapo nimetazama maovu, nioshe, nifinyange, nikanyange. Endelea kunifua kama mfuaji afuaye nguo, kufikika kuwa nyeupe, nami moyo wangu uweze kufanana na moyo wako. Asante Bwana Yesu kwa damu yako, asante kwa huruma yako. Usimupite tena msikilizaji wangu, ninawaleta kutoka katika mataifa tofauti, atapoweza kupata neema kuweza kusikia maombi haya. Bwana atakapojinyenyekesha, musafishe, muoshe anaojiweka chini ya miguu yako, mukanyange, mufyanyange, umutakase kwa damu yako peke Bwana Yesu, kwa kuwa sio damu ya mnyama, si damu ya mbuzi au ya ng'ombe, ni damu ya mwili wako Bwana Yesu, inaondoa dhambi, inaotakasa. Wewe ndio sadaka tuliyopewa iondoa Dhambi. Asante kwa wale wote ambao umewaosha na kuwatakasa Bwana Yesu. Basi ninaomba achilia Roho wako wa hekima, Roho wa utulivu, Roho wa maarifa akale ndani yangu, aniongoze na niwezeshe katika kipindi hiki, muda huu. Naomba tena ukaniongoze Bwana kwa yale ambayo umeweka ndani ya midomo yangu. Neno lako niweze kulitoa kama vile ulivyokusudia nilitoe. Tawala watoto wako wa kiume na kike watapoweza kusikia ujumbe wa leo. Bwana, wasikale kimya, lakini uweze kuwafungua, kuwaamsha tena, kuwasimamisha tena, na waweze kuzaa matunda ya kudumu, waweze kuendelea katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, kuendelea ukaza mwendo katika shida na matatizo, waone kama Yesu wewe ndio ulituanzia safari hiyo. Asante basi, naamini kwamba tuma malaika wako, maserafi, makerubi, tanda neema juu yetu, wingo wako kawe juu maeneo haya. Bwana uwe pamoja nami. Nami ninaamini kwamba ni huduma yako, nawe utimize kama vile unavyotaka. Mimi nikuwe chombo tu na sauti ikuwe yako, e Bwana Yesu. Ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba kwa wale ambao wako kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jessica alienda kuelezea kwamba Simoni Petro anamwendea Kristo, anamuuliza Kristo, unaenda wapi? Lakini Yesu anamujibu, akamjibu kwamba niendapo hauwezi kunifuata. Petro akaendelea kusema, akaona kwamba akamwambia hata ukufia naweza ukufia. Jina la Yesu lipewe sifa. Yesu alitaka kuendelea kuelezea safari yake ya mateso, lakini wenyewe walikuwa bado hawajaelewa vizuri. Na ndio maana Simoni Petro anamwambia kwamba anaweza kumfia. Hajui kama Yesu anayajua matamko yetu na mawazo yetu, mafikirio yetu, na kabla hajatimilika. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anamjibu kwamba kwa muda huyu, kwa sasa hauwezi ukanifuata, lakini utakuja wakati, utafika wakati utaweza kunifuata. Tumusifu Yesu Kristo. Alikuwa anaongelea yale atakapotimilika baada ya ushindi wake, atakaposhinda yeye. Yesu alijua kama Petro ndiyo ataweza kuchunga kondo. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini kwa muda huyu Yesu anamwambia hauwezi ukanifuata. Ninapokwenda mimi hauwezi ukanifuata, kwa sababu ni kama vile tumwambia kikombe ninachoweza kutumia hauwezi ukakitumia. Siyo kikombe, anasema kikombe cha mateso, kama vile mtumishi wa Mungu alivyoelezea. Lakini Yesu anamwambia jogo hatawika, jogo hajawika, kabla hajawika utanikana mara tatu, utanikana mara tatu. Anamwelezea hilo baadaye Petro kipindi itakapotimilika atakumbuka, na ndivyo ataondoka na kwenda kulia. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini nami leo ninaenda kuendelesha kuhusu mamlaka alimo ndani ya damu ya Yesu. Ninataka mtoto wa Mungu uzidi kuelewa, au mtoto wa Mungu ninataka uzidi kutambua na kuelewa kwamba damu ya Yesu haifananishwe na damu yoyote, na kama vile maandiko asemavyo. Nafikiri kwamba siku zilizopita nilisema tena, lakini leo ninakwenda kusema tena. Naamini kama neno itaenda kutusaidia ni neno inayotoka katika Waebrania. Waebrania sura hiyo ya 9 mstari ule wa 11, basi nitafikisha mstari wa 14. Nami nitaenda kusoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Lakini Kristo amekwisha fika akiwa kuhani mkuu wa mambo yaliyo mema ambayo sasa yamekwisha fika. Yeye anatoa huduma zake katika hema iliyo bora na kamilifu zaidi, isiyofanywa kwa mikono ya watu, yani isiyo ya ulimwengu huu ulioumbwa. Yeye aliingia mahali patakatifu mara moja tu, akiwa amechukua siyo damu ya mbuzi na ng'ombe, bali amechukua damu yake yeye mwenyewe, akatupatia ukombozi wa milele. Watu waliokuwa najisi kidini waliweza kutakasika na kuwa safi waliponyunyuziwa damu ya mbuzi na ya ng'ombe pamoja na majivu ya ndama. Lakini kwa damu ya Kristo mambo makuu zaidi hufanyika. Kwa nguvu ya Roho wa milele, Kristo alijitolea mwenyewe dhabihu kamilifu kwa Mungu. Damu yake itatutakasa dhamiri zetu kutokana na matendo yaletayo kifo, ili tupate kumtumikia Mungu aliye hai. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inarudia tena kutukumbusha. Naamini kwamba siku zilizopita mtoto wa Mungu nilizungumza, kama ukisoma katika kitabu hiki Waebrania sura ya 9 mstari wa 25 hadi mstari wa 28, maana ambapo nilielezea kwamba kwani mkuu wa Wayahudi ilikuwa inampasa kuingia mahali patakatifu kila mwaka akipeleka, akikuwa amechinja, akichinja mnyama, inawezekana ni kondo au ni mbuzi au ni ng'ombe, lakini alikuwa inampasa kupeleka damu kwa ajili ya sadaka ya dhambi. Kama hapa tulivyosikia kwamba watu walitakaswa kwa damu ya mnyama wakakuwa safi, lakini kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo mambo makuu zaidi kutendeka. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninataka uelewe vizuri mtoto wa Mungu mahali ulipo. Uwezo na mamlaka tena imo ndani ya damu ya Yesu Kristo. Tunaelekea tu katika wiki mtakatifu, inaelekea katika siku ya hukumu, siku ya ukombozi, siku ya mateso, Ijumaa Kuu ni katika wiki hii. Sijui unaweza kaelewa hii wiki imefanyika au siku Ijumaa Kuu imefanyika kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe mtoto wa Mungu, ili sisi kama maandiko yasemavyo tuweze kukombolewa. Ule utu wa kale tuuvue, tuvale utu upya, utu kama ule wa Yesu. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini sijui kama unaelewa, lakini leo ninakuita mtoto wa Mungu kulingana na jinsi ulivyo. Usiangalie uko namna gani, usiangalie siku zilizopita nilisema, usitazame useme kwamba Mungu hawezi akanihurumia. Mimi nimetenda maovu mengi, nimetoa mimba, nimetoa mimba kadhalika, nimezini na wanaume ambao siwezi kuhesabu, niko kinyume ya ndoa, niko kinyume, nimetenda usharati, nimefanya ushirikina, mimi ni mchawi, mimi ni mwizi, nimeiba kadhalika, nimeua tena kipindi niko naiba, nimesema uongo, nimeshuhudia uongo, nimekula rushwa miaka kadhalika, nimekula haki ya wayatima, ya watoto wajane wa maskini, nimewaonea kwa sababu hawana maana, ni kama nimewauza. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini siku ya leo Yesu nakuita, Yesu nakuitaje mtoto wa Mungu, bila kuangalia njia umeishi, bila kuangalia maisha umepitia. Usiangalie nyuma, lakini Yesu nakuhitaji usonge mbele, uangalie ungari uko hai, ungari na muda. Tumusifu Yesu Kristo. Sijui kama naamini kwamba leo unaweza uchukua mwamuzo. Unasikia kwamba Katika ile nilipokuambia kwamba Waebrania sura ya hiyo ya 9 mstari kwanza mstari wa 25 hadi wa 28, maana ambapo Yesu inaonekana kama Yesu hakupitia ile njia ambaye mkuhani mkuu wa Yahudi alikuwa anapitia. Yeye anaingia mahali patakatifu kila mwaka. Tulisikia kwa wale waliofuata mafundisho, ingempasa Kristo kuteseka mara nyingi, lakini yeye ametoa, ameingia mahali patakatifu mara moja. Tukisikia neno la Mungu nasema kwamba yeye, lakini Kristo amekwisha fika akiwa kuhani mkuu wa mambo yaliyo mema. Na tukienda usoma nasema kwamba yeye ameingia mara moja tu mahali patakatifu. Sadaka gani Yesu anatoa? Mtumishi wa Mungu alisema, akamwambia Yesu, akamjibu Petro, mahali ninapokwenda huwezi kanifuata kwa sasa, lakini baadaye itawezekana. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, kama nimekwisha sema, Yesu anakuhitaji. Ananiambia nikuite, anakuhitaji bila kutazama uovu uko nao. Tazama, amemwaga damu, anasimama mlangoni kama neno la Mungu linavyosema katika Ufunuo wa Yohani sura ya 3 mstari wa 20 hadi wa 21. Anasema, tazama ninabisha hodi. Anapiga hodi mlangoni, akanapiga hodi ndani ya moyo wako. Leo anakuhitaji, anasema mwanangu, sikia sauti yangu. Na ukisikia, ukikubali kufungua moyo wako, ukikubali kusema ndiyo Bwana, leo anakufanya kiumbe kipya. Hautakuwa vile ulivyokuwa jana, hautakuwa vile ulivyokuwa miaka iliyopita, lakini kwa Kristo tunafanywa upya. Atakufanya kiumbe kipya. Asikia sauti yangu na kunifungulia, nami nitaingia. Ukimfungulia moyo wako siku ya leo, ukikubali kumpa nafasi siku ya leo, ukikubali kusema nimechoka, mimi nimechoka na wizi, mimi nimechoka na tamaa, mimi nimechoka na uzinzi, nimechoka na uwaji, nimechoka na maisha ya kula rushwa. Wacha nimtegemee Mwenyezi Mungu, nimtegemee Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Nimechoka na kudanganyika, kutegemea mizizi, kutegemea waganga wa kienyeji, kutegemea binadamu. Nimechoka kuwa mwanamke wa tatu, kuwa mwanamke wa nne, kuwa na wanawake watano, kuwa na wanawake 10. Yesu iko tayari. Ukisikia sauti yake na kumfungulia, yeye anaingia. Anahitaji ukula pamoja na wewe, wewe utakula pamoja naye. Atayabadili maisha yako, ataibadili msimamo wako, atakufanya kiumbe kipya kama umekubali. Na mshindi hatampa ukaa pamoja naye kama yeye alivyoshinda. Baba kamkabidhi ukaa pamoja naye katika kiti cha enzi. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, inawezekana sijui uko katika hali gani, lakini sauti ya leo inakusema njoo mwanangu, njoo mwanangu. Sione, sipendezwe na yule anaokufa kifo hicho. Hapendezwe na mtu mmoja anaobakia katika hali hiyo. Tunasikia amejitoa, yeye ametoa mwenyewe. Tunasikia yeye hakutoa, siyo damu ya mbuzi au ya ng'ombe, bali amechukua damu yake yeye mwenyewe. Amechukua damu yake mwenyewe. Hajatoa damu kama vile wakuhani wakuu wa Yahudi walivyokuwa wananyunyuzia mkakuwa safi, lakini damu yake Yesu Kristu inaweza kufanya mambo makuu zaidi. Tumusifu Yesu Kristu. Sijui kama unaweza ukaelewa mtoto wa Mungu mahali ulipo, lakini Yesu anakuhitaji siku ya leo. Yesu anakuhitaji siku ya leo. Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti itakuponya roho, itakuondolea uovu, inaondoa uchafu wote, inatusafisha na inatuponya na mwili.
Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini ungali na kiu? Kwa nini ungali unategemea binadamu? Kwa nini ungali unaishi kama aliyo kama yatima asiyo na Mungu? Mungu wetu yupo. Uishe kama unajua tuna Mungu mbinguni, Mungu wenye nguvu, Mungu wenye mamlaka. Haijalishi uko katika mateso, haijalishi uko na shida, haijalishi unaolifanya hakuna mafanikio, lakini sikuwe ujue kwamba Yesu asingetaka au angetaka asingeteseka, angekuwa na uwezo wa kuepuka kifo kile. Lakini tukiangalia yote naenda na yasema na yazungumza yatakapomfikia, kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako baba, mama wewe, kijana wewe, binti wewe, ili uweze ukombolewa. Ana njaa na kiu na wewe. Kwa nini unataka kufa? Kwa nini unataka kufa? Yesu ametoa damu yake. Hakutamani kutoa damu ya mnyama au atoe damu ya mbuzi, lakini alikubali kutoa mwili wake. Alikubali kutoa sadaka yake mwenyewe. Alijitoa kuwa sadaka ili mimi nikombolewe, ili wewe ukombolewe na tuwe viumbe vipya. Ya kale imekwisha. Kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo itafanya mambo makuu zaidi, itakusaidia. Ni kweli unapita katika changamoto, lakini hutapitia ile njia ambayo umepitia Yesu. Wengi wananiuliza, au wazungu wengi ndio wanauliza swali, wanasema, kwa nini sasa Mungu anatuacha tusumbuliwe na magonjwa ya kansa? Kwa nini anaacha ya mateso nipate, na tena na uwezo wa kuweza kuniepusha? Kwa nini? Kwa nini ananiachia nibakie katika hali ya usharati, nibakie katika hali ya uzinzi, hali ya wizi, ya kula rushwa? Na anajua ni mabaya, na anajua ni mabaya, lakini jibu ipo. Mungu amemupa kila binadamu ufahamu mabaya na mema. Amemkabidhi uhuru na amemwambia, chukua msalaba wako kama unahitaji kunifuata. Ahitaji kuokoa maisha yake atayapoteza. Ahitaji kuyapoteza kwa ajili yangu atayaokoa. Yesu angekuwa na uwezo, alitembea akiona mateso. Ni nani anaopitia mateso Yesu aliyoyapata? Ni nani atakapoyapitia? Yeye aliona, lakini maombi aliyoomba tunayafahamu. Alisema, Baba, kwako yote yanawezekana. Anajua yote yanawezekana kwa Mwenyezi Mungu, lakini alimwambia, kikupendeza kikombe hiki, kikombe cha mateso kinipite, isikuwe kama mimi ninavyotaka, ikuwe kama wewe unavyotaka. Yesu katiwa nguvu ya kuweza kushinda, ya kuweza kuvumilia mateso. Nawe mtoto wa Mungu, kunaomba namna gani katika mashida na tatizo uko nazo? Unaomba namna gani? Unaomba kulazimisha Mungu na kusema naomba niondolee. Lakini tunaitiwa kuomba katika utulivu na unyenyekevu na kumwomba Mwenyezi Mungu mapenzi yake yatimirike. Yeye tunajua na uwezo wote kama maandiko asemavyo, asiyowezekana mbele ya binadamu kwake anawezekana. Lakini kila mara unavyoomba sema, Baba, mapenzi yakatimirike. Ninajua una uwezo wa kunisaidia. Ninajua una uwezo wa kunitia amani ndani ya ndoa yangu. Ninajua una uwezo wa kunisaidia katika biashara zangu. Ninajua una uwezo wa kunisimamia ndani ya ofisi yangu. Ninajua una uwezo wa kunisimamia ndani ya kazi ninazozifanya. Ninajua una uwezo wa kunisaidia katika shuleni, darasani. Mapenzi yakatimirike. Mapenzi yakatimirike. Inawezekana yale unayoyaona mbele ya macho yako ya maisha yako kuwa ni mema, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu kuonekana ni mabaya kwa ajili yako, na Mungu akakuepusha na hayo.
Unayaomba kakuepusha, asiweze kukukabisa. Na ndio maana tunaosema Bwana mapenzi yakatimilike. Mungu anaona kama yale anapaswa au anafai kwako, Mungu anaukabisa, Mungu anaukabisa. Lakini kama anaona hafai, hawezi kukukabisa. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto, kulingana changamoto uko nayo, inawezekana umemaliza miaka 5, miaka 10 uko katika mateso, mateso ya magonjwa, mateso ya ndoa, mateso ya watoto wako, kazini, masomo yaende, biashara viende, unaolifanya liende. Lakini tumtegemee Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, atakusaidia. Tuwe na matumaini kamili. Ni Mungu wenye nguvu. Isingekuwa hivyo singekwambia, nami singekwambia, lakini ninajua utendaji wake, ninajua mamlaka yake, ninajua mkono wake siyo mfupi na masikio yake siyo viziwi. Lakini anaomba kitu kimoja: kujitenga na uovu, kujitenga na uovu, kuacha kutegemea mabwana mawili, kutegemea mabwana mawili. We ni mke wa mume, mke wa tatu, mke wa nne, ungali katika ushirikina tena unaenda kanisani unaomba, ungali mzinzi lakini unajificha ndani ya kanisa, ungali muongo, rusuku unaendelea kusonga mbele, unakula na uingia kanisani unakula mwili na damu vya Kristo, unakula mkate wa Mungu, unakula mwili wa Bwana, unaongezea, unajiletea zaidi, unajiletea kifo, unakula uhukumu. Lakini leo twende kujitakasa, twende kutafakari. Tunakaribia Ijumaa Kuu. Yesu anatoa uhai wake, anasema leta yoyote kusumbua, njoo kwangu nikusaidie. Sikutoa damu ya mbuzi, sikutoa damu ya ng'ombe, lakini nimetoa damu yangu, nimetoa damu yangu, nimetoa damu yangu. Jina la Yesu lipewe sifa. Yesu anatoa mwili wake kwa ajili yangu na wewe, mtoto wa Mungu. Anakuhitaji siku ya leo, anakuhitaji ambao maisha maisha metosha. Damu yake itafanya mambo zaidi juu yako, juu ya familia yako, juu ya ndoa yako, juu ya biashara vyako, juu ya masomo yako, juu ya kazi yako. Atakujaza hekima ya kuongoza, atakujaza maarifa kulingana mahali ulipo. Omba unyenyekevu, omba hekima katika kazi unayoifanya, katika utumishi wako, tukijua kwamba tuko katika kazini, lakini kwetu hapa sio kwetu. Hapa sisi ni wakimbizi. Siwezi kumaliza bila kusema, ninataka ujue kama sisi ni wakimbizi, sisi ni wasafiri, tunasafiri. Yesu ameendelea kusema kwamba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini kwa damu ya Kristo mambo makuu zaidi hufanyika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu mambo mengi kufanyika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa uongozi na nguvu ambayo imemfufua Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho wenye utendaji kama Baba na Mwana. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini unahangaika? Kwa nini unalia usiku na mchana? Umekuwa kama huna baba. Leo sema, nina baba mbinguni. Hakika we ni mjane, ni yatima, wewe uko peke yako, unaona kuna msaada wowote, imekwisha. Unaona kabisa mambo sio ako vizuri, ni vilio tu, ni kulia machozi nabakia kwenye macho, kilio kinatoka kinaingia kingine. Lakini leo ninakuitia, mwende Kristu, Hakuna mwingine ataweza kusaidia. Inawezekana umetoa mali yako, umepitia waganga wa kienyeji, umeenda hata kwa dokta, lakini imeshindikana, imeshindikana. Lakini leo kuna sauti inaniambia nikwambie, mtoto wa Mungu, wewe ambao unaona imekwisha, umeenda hospitalini imeshindikana, umeenda katika waganga wa kienyeji imeshindikana, yupo Mungu. Damu ya Yesu Kristo Nazareti inafanya mambo makuu zaidi ambayo binadamu aweza kutegemea, ambao aweza kufikiria kama inaweza kutendeka. Kama ukikuwa na imani, kama ukimtumaini, kama ukisema wa ndio Bwana, kama Marita alivyosema, ninaamini we ni mwana wa Mungu, yule anaokuja, yule anaopaswa kuja. Yesu amekuja kutukomboa kutoka utu wa kale, kutoka matendo ya kale, matendo maovu, matendo yaliyotutenganisha naye. Alikuja kuyangamiza, alikuja kuangamiza dhambi, uovu. Lakini kama nilivyosema katika kitabu cha Ufunuo, unakubali kumfungulia moyo. Leo unasema ndio Bwana. Kama uweze, omba watumishi wa Mungu wakusaidie mahali ulipo. Omba ushauri wakusaidie. Kuna ushauri atakuelekeza, watakusaidia. Mungu ameteula watoto wake kwa ajili ya kusaidiana. Tusaidiane. Na mimi nitumie message kama inawezekana, kwa njia ya simu au njia ya email, nikusaidie, nikuelekeze njia. Kristo ndio upatanisho wetu na Mungu. Mtoto wa Mungu, tuko safarini. Usidanganyike, usidanganyike. Kimwili kisikudanganye, fedha uko nazo isikudanganye, mambo uko nayo isikudanganye, elimu uko nayo isikudanganye, cheo uko nacho isikudanganye. Lakini ujue kama mimi ni msafiri, kama ninavyosema kila wakati, maumbile ya nje taoza, maumbile ya nje taoza, lakini utu wa ndani unafanya upya siku kwa siku. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijui nawe mtoto wa Mungu uishi ukijua kwamba, tukijua kwamba hapa sio kwetu, hapa sio makao yetu. Tusilete majivuno, tusijivune, tusione wengine hawafai, lakini hapa sio kwetu. Kwetu ni mbinguni, kwetu ni mbinguni. Endelea kujijengea nyumba yako, endelea kujenga nyumba yako siku kwa siku, na ile siku nitakapoitwa, yule atakapokuja, mwenye nyumba atakuja siku ambayo sikuitegemea na saa ambayo sikuwa nategemea. Inawezekana kwa safarini, inawezekana unakuwa ofisini, inawezekana utakuwa umelala, inawezekana utakuwa dusheni, mahali popote, lakini itakuja wakati ambao hujui, na ukute umeshakamilisha nyumba yako mbinguni. Haleluya! Ukute nyumba yako imekamilika. Wale Yesu aliyosema nimeenda kuandalia makao, ukute kao lako liko kamilika, kiti chako kiko wazi, haijakaliwa na mtu. Tumusifu Yesu Kristo. Yesu iko tayari kukusaidia. Usiangalie mambo ulivyo, lakini ukiamuru kumfungulia moyo, ukiamuru kuacha yale yote alikuwa na kutenga naye, yeye ndio upatanisho. Kwa damu yake, kwa damu yake yenye nguvu atakupatanisha katika siku ya leo. Tumusifu Yesu Kristo. Mwamuzoni wako nami ni haya yakusaidie, ukijua mimi ni msafiri na wewe ni msafiri, mimi ni mkimbizi hapa duniani na wewe ni mkimbizi. Hatuna maana ya kujivuna, hatuna maana ya kuona wengine tunawazidi. Sisi wote tunalingana, kwa sababu sisi wote ni wakimbizi. Sisi wote ni wakimbizi. Gari natusubiria, gari natusubiria kama, na ndiyo maana inatupasa tusikuwe wapumbavu, lakini tukuwe watu wenye akili, wenye hekima, tukimkabidhi maisha yetu, tukimtegemea Mwenyezi Mungu kila mara, kila wakati, tukijua Mungu sema nasi tunasikiliza. Tuongoze katika kazi zetu, huduma zetu, kila kitu tunakushirikisha wewe. Amen. Basi tunafika wakati tunaenda kuomba.
Mtoto wa Mungu, usijiachilie. Tumesikia damu ya Yesu inafanya mambo zaidi ya yale ambayo tunayategemea. Damu yake ilituondolea ule utu wa kale. Tulikuwa tumestahili kifo, lakini kwa kujitoa Kristo tumepata uhai. Tunaelekea Ijumaa Kuu, ungane na wakati. Lakini unaposikia sauti ya Mungu usikare kimya. Heri anaosikia sauti ya Mungu na kutekeleza na kujichukulia maamuzo. Nifanye nini? Nawe mtoto wa Mungu, katika siku ya leo chukua maamuzo. Ufanye nini? Ufanye nini impendezaye Kristo? Ufanye nini itakapoweza kumpendeza? Basi mwamuzo ni wa kwako. Mimi ni mpaza sauti, ninatimiza kile ambacho nimeambiwa. Lakini yule na wale walio wagonjwa, waliotuma mahitaji tofauti, basi tuende mbele za Mwenyezi Mungu. Sina kingine cha kujivunia au sina kitu kingine cha kutegemea. Ninaitegemea ile damu ya Yesu. Yesu amesema damu yake, kwa damu yake natenda mambo zaidi kuliko yale ambayo tunategemea. Natumaini kwa damu yake Yesu Kristo ikuponye moyo wako, ibadilishe maisha yako, ibadilishe roho yako, ingie ndani ya ndoa yako, ingie ndani ya biashara vyako, ingie ndani ya ofisi yako, ndani ya wajirani wako, ndani ya watoto wako. Irete mapya, irete mapya kulingana kama vile utakavyoikaribisha ndani ya maisha yako. Uondoe yale yote yalikuwa na kutenganisha, uondoe ile roho ya uovu, roho ya utenganisho, iweke moyo mpya. Tuombe, usijiachilie. Weka mkono wako kama unaumia kichwa, weka mkono wako juu ya mahali pale unayo maumivu, weka mkono wako kifuani, wekea mgonjwa huo bila kuangalia ni magonjwa gani, lakini ukitegemea damu ya Yesu au ukitegemea jina la Yesu au ukitegemea nguvu imo ndani ya jina la Yesu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako likuwa wazi. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao utaenda kukutana nao na kuwagusa kupitia neno hili. Asante kwa neno lako inaenda kuponya mioyo ya watu tofauti kutoka katika mataifa tofauti. Baba, ondoa basi ya wale waliokubali kusema ndio Bwana. Ondoa roho iliyokuwa inawatenganisha na wewe, roho ya usharati, ya wizi, ya ushirikina, ya majivuno, ya uongo, ya kujiona, ya kujipenda, ukawakabidhi moyo mpya. Nyunyuzia kwa damu yako Yesu Mesia ambao umesema, nami ninaamini damu yako inatenda mambo makuu zaidi, ikaweza kuokoa roho zinazohitaji kuokolewa, ikaweza kuokoa roho zinazohitaji kuokolewa. Ondoa roho utu wa kale, ukapande utu mpya. Risantarakosintarakorokotirikarakantakorokosinitakorokotiki. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaondoa roho iliyokuwa inakuzidi, roho iliyokuwa ya uzinzi ndani yako, roho iliyokuwa ya tamaa, roho iliyokuwa ya majivuno, roho iliyokuwa ya kiburi, toka kwa jina la Yesu. Ikatikoroko takoroko tirikata koroko tirikarakatako, toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninapanda moyo mpya, moyo wa hekima, moyo wa ujasiri, moyo wa utii ndani yako baba, ndani yako mama, ndani yako kijana, ndani yako binti, kwa yule yote aliyotamani kuna utukufu wako. Asante Bwana Yesu, ondoa ule utu wa kale uliokuwa unawatenganisha na wewe, uliokuwa wahukumu, basi kapande upya ndani yao. Nyunyuzia damu yako ndani ya mioyo ya watoto wako. Nyunyuzia damu yako Bwana Yesu. Ulisema ulikuja ukajitoa sadaka mwenyewe, nami ninaita damu yako Yesu. Ulisema wewe hakutoa damu ya mnyama, hakutoa damu ya mbuzi, hakutoa damu ya ng'ombe, lakini ulitoa damu ya mwili wako. Nami ninaomba muda na saa hii, hiyo damu yako Yesu Mesia ikaende kudondoka kwa ajili ya watoto wako. Wanahitaji amani.
Wanahitaji uponyaji kwa muda na saa hii. Damu yako Yesu Mesia iachilie basi, kanyunyuzie risantorokotikirikatakorokotikirikasantarakatako. Damu ya Yesu inaendelea kudondoka. Damu ya Yesu inapita ndani ya familia yako. Damu ya Yesu inapita ndani ya ndoa yako. Damu ya Yesu inapita ndani ya watoto wako. Inapita ndani ya ofisi yako mama. Inapita ndani ya ofisi mama ulikunalia unatoa machozi. Inapita ndani ya ofisi yenu. Inapita mahali ulipo. Inapita hapo hospitalini, inapita juu ya mgonjwa, inapita ndani ya mara panafanya operation, inapita ndani ya mama wewe mjamzito, inapita ndani ya tumbo lako wewe ulio na maumivu ndani ya tumbo, wewe ulio na vidonda ndani ya tumbo, wewe ulio na kisukari, wewe ulio na presha, wewe ulio na vidonda vya kansa, wewe ulio na kansa, wewe ulio na ukimwi, endelea kuita damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatenda mambo zaidi kuliko yale sisi tunategemea binadamu. Basi damu ya Yesu iachilie, iendelee kudondoka, iendelee kunyunyuzia ndani ya mwili yetu, ndani ya mwili wako mama, wewe ambao mifupa inaumiza, ambao viuno inaumiza, ambao ruavuni kuna maumivu, ambao mafua yako yamefungwa, ambao katika mtu unapumulia katika mipira, ninaachilia damu ya Yesu. Ratakoroko tirikirikatako, ninaachilia damu ya Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Mafua hayo na yaamuru kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo nyunyuzie, damu ya Yesu nyunyuzie, damu ya Yesu Kristo ipite ndani ya mguu wako, ipite ndani ya mkono wako, ipite ndani ya ubavuni mwako, iondoe maumivu. Damu ya Yesu mutagase mama huyo aliyotajwa kwamba angalia maini ambayo figo lake iko vibaya, Bwana ukaonekane. Simama Bwana Yesu kwa ajili ya wajawazito, kwa ajili ya mama huyo, kwa ajili ya mtoto wake, kwa ajili ya wajawazito wote Bwana waliotuma mahitaji yao na wale wengine walio hospitalini na wasio na uwezo kutuma mahitaji kwa njia ya simu. Bwana, damu yake wanyunyuzie, damu yake waponye, damu yake ndio tena makuu na maajabu. Ni damu yako Bwana Yesu. Asante kwa wale ambao unaendelea kuponya. Basi tunajifunika kwa damu yako Bwana Yesu. Tunayekaribia sikukuu kuu, tunakaribia Ijumaa Kuu, tunajua uwezo na upendo wako Bwana. Asante kwa wale ambao umewaponya. Endelea kugusa wanaohitaji kazi, wafungulie milango Bwana, wasaidie katika walio na biashara lakini viende vinaibiwa, kilichoibiwa kitarudishwa kwa jina la Yesu. Nguvu ya kichawi, nguvu ya kichawi nateketeza kwa jina la Yesu, nateketeza kwa jina la Yesu. Ninaomba amani ndani ya watoto na wazazi, maana ambapo wazazi wana watoto waelewane, angalia wazaa watoto wanawatukanana, wanawaambia matusi hata waone kama ni wazazi. Bwana, ninaachilia damu yako Bwana Yesu, damu yake ilimwanguka ikanena amani, ikaleta amani mbinguni na dunia. Basi kaleta amani ndani ya ofisi, ndani ya familia, ndani ya kazi zetu, ndani ya wajirani wetu, tukwe na amani kutoka juu kwa Baba. Asante Mungu, shukrani na utukufu na heshima ni vyako. Basi kila jambo na wale wote ambao umeponya, umewagusa, umewafariji, basi utukufu na heshima vikurudilie, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shalom mtoto wa Mungu, nakutakia asubuhi njema, jioni njema, mchana mwema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo. Mwenyezi Mungu akipenda tutazidi tena siku ya kesho. Naamini kwamba endelea kuomba, ita damu ya Yesu, uende kutafakari uwezo na nguvu na mamlaka imo ndani ya damu ya Yesu. Usikate tamaa. Sauti yoyote na ukogopesha utia hofu ni ya ule mwovu shetani. Tuna Mungu mbinguni. Enda kusimama imara, mtoto wa Mungu. Basi nikutakie kila heri na ujue kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda na mimi pia ninakupenda mtoto wa Mungu. Amen.